Na si kwetu, mimi mamangu siku hizi amelunga tu mboga za matawi kila siku.
Hata sisi pesa.
Hata sisi kwetu tumekula tu samaki ndani wamenunga na kabeji.
Sisi kwetu jana tu tulikuwa tuko tunapika tu ugali na sika tukadimeri kamesimama tuko mlango kanachungulia chungulia, nilishindwa shida yake ni nini?
Na sisi jana kuna kijana anaitwa Juna anatoka hapo kwa mama Raka hapo juu. Alikuja kwetu jana, alikuomba chumvi usiku tukakula ugali na samaki. Alafu mama yangu alikuja nakata kwa samaki yangu anampea. Nilitaka tu nilie.
Hata mimi natamani ingekuwa mimi ningemtandua kofi.
Mimi jana nimecharaza viboko na baba Shada. Jana tulienda kuiba maembe ya baba Shada kwa shamba yake na akatushika. Watu charaza viboko mpaka sasa hivi nauma.
Niwaambie kitu, siku moja nilikuwa nimeenda makanisa na nilifika kanisa nikaangalia huku na huku sioni mtu, nikasema acha niingie kwa vichaka niende haja ndogo. Na nilifika nikuinama tu hivi, vijana wamenisarenda. Nilisema ningefanya, ingekuwa wewe ungefanyaje?
Ala tadi mimi ala mamba nasema mbaya akili mbaya.
Mimi nimeuliza swali, ungefanyaje?
Sisi ikakuwa mimi nikasema simunipishe kidogo.
Niwaulize swali. Mimi niliweka nduru. Wa! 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 Siku moja nilienda kwa babu. Kumbe kuna msitu hapa ndani.
Mana alikuwa
Nikaanza kupiga nduru.
mana alikuwa
Alafu wache umpewe mtoto. Jana ulinisema.
wewe mtoto wako ni akili ya mamako.
Ni bana tena ujinga nini bana?
Achana kelele wenu.
Wewe utakuja kuna
Ah, nitafuta.
ukuta uone. Unataka kuja. Kuja hapa. Leo kutoka mimi na shada kuja.
Achana na mimba yangu wewe. Kwenda huko.
Ambie nani sasa?
Ah, nyumbani tena kuja
Sasa kwani mnakuja kwa mahali pa babako?
Ya, alafu ulienda kwa kibanda ukaiba nyama.
Eh, unaambia na sasa?
Wewe ndo manyamba wewe.
Acha kwa